Tamasha la Chato Utalii Festival lililopangwa kuanza tarehe 26 mwezi wa 11 mpaka tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2023 kwa malengo kadhaa. Tamasha hili lina lengo kuu la kutangaza fursa za utalii, fursa za kibiashara, lakini vile vile na fursa za uwekezaji katika eneo la wilaya ya Chato, lakini vile vile katika eneo la kanda ya Ziwa. Nianze na upande wa hifadhi ya taifa ya Burigi Chato. Tunao baadhi ya vivutio ambavyo ni wanyama pori. Ukisikia katika uhifadhi tukitaja tuwa tunasema big five, wanyama watano wa msingi kabisa kuwepo katika hifadhi ni wanyama watano. Wale wanyama ni tembo, ni nyati, ni simba, ni chui, lakini na faru. Kwa ukubwa wa hifadhi hii inahitaji miundombinu mingi katika malazi, lakini katika huduma za kutoa chakula restaurants, lakini vile vile katika makampuni ya kuleta wageni. Tumejipanga kuwapokea wageni na kuwasafirisha kwenda hifadhini. Tegemea wale watakaopata fursa ya kutembelea hifadhi yetu watakuwa mabalozi pia, watashirikiana na sisi kwenda kuambia wengine na kutangaza vivutio vyetu ili baadaye tupate idadi ya watu wanaotembelea wengi kuliko ilivyo sasa.
Muunganiko wa tamasha la utalii Chato na safari za kuelekea hifadhini katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Niongezee kidogo kwenye hizo safari za kuelekea hifadhini, watu sio kwamba watakuwa wanaenda Rubondo peke yake. Kutakuwa na wale ambao wanaenda kwenye hifadhi ya taifa Burigi Chato. Kwa watakuwepo pia nao wanafanya utalii wa kwenda na kurudi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote na dunia nzima katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo kushiriki kwa ukamilifu kabisa kwenye tamasha la utalii Chato. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote na dunia nzima kutembelea hifadhi ya taifa ya Burigi Chato na hifadhi zingine zote za taifa. Leo tuko hapa Saanane, pia tunawakaribisha watu kutembelea hifadhi ya taifa kisiwa cha Saanane.
Hifadhi ya kisiwa cha Saanane ni moja kati ya hifadhi ndogo sana, ndio hifadhi ambayo ni ndogo sana kuliko zote tunazozijua Tanzania. Lakini kutokana pia na udogo wake, ni hifadhi ambayo pia ni nzuri, iko katikati ya mji, ni rahisi kuifikia, ina vivutio vizuri sana. Unaweza ukaja ukakempu kule, ni kwa maeneo ambayo ni tulivu sana, ukarefresh akili yako. Kama tunavyofahamu sasa hivi afya ya akili imekuwa ni issue. Kwa hiyo ukifika kisiwa cha Saanane kwa kweli akili yako itatulia.
Namna gani Mtanzania kutoka mkoa wowote ambao uko jirani na mkoa wa Geita anaweza akafika au akajisajili ili kushiriki na kutembelea vivutio hivyo vya utalii ambavyo tumesema tutakuwa na matembezi ya kutembelea hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 3, na pia kutembelea hifadhi ya taifa ya Burigi Chato ambayo ni hifadhi ya 4 kwa ukubwa Tanzania baada ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Gharama zipo kama ifuatavyo. Kwa atakayeenda kutembelea hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo kwa safari ya kutwa atachangia kiasi cha shilingi 45,000 kuanzia uwanja wa Chato, wa uwanja wa Magufuli Chato, ambapo gharama hiyo itakuwa imekombaini vitu vifuatavyo: usafiri, vingilio pamoja na chakula anapokuwa hifadhini. Na kwa wale watakaokuwa wamepanga safari ya kwenda kulala usiku mmoja ndani ya hifadhi ya taifa ya Rubondo, wao watachangia kiasi cha shilingi 75,000, ambayo hii itakuwa imecombine tozo za hifadhini, usafiri, utalii wa matembezi ya miguu pamoja na chakula. Na chakula kitakuwa ni cha jioni siku ya kwanza, breakfast siku ya pili na chakula cha mchana, ambapo hatutopenda kumwacha mgeni wetu aondoke akiwa na njaa, kwa ataondoka akiwa ameshiba. Na kwa upande wa Burigi Chato gharama ni za kiasi cha shilingi 100,000, ambapo usafiri utakuwa ni wa Land Cruiser ambao gari itabeba watu 7, na safari zetu zote zitaanzia uwanja wa Chato wa Magufuli Ambapo tutakuwa na safari ya kutwa kutembelea hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo. Lengo ni kuendelea kuvitangaza vivutio hivi na tunaelekea kipindi cha msimu wa sikukuu, hivyo tunawaalika Watanzania wote.